Leo tunakuja kupewa maana halisi ya kitu kinachoitwa ugoro. Nadhani wingi mnakula tu na kunusa, lakini hamjui madhara yake. Leo hii tutafuata Sharu MMO atupe maana halisi na yani tunasema ni madhara ya ugoro, pia anataka tupatie. Sharu, tunakukaribisha kutuambia hivyo.
Asante kwa kunikaribisha. Kwa majina naitwa Sharu MMO. Ukipenda nitafute katika YouTube channel utanipata bila wasiwasi. Leo nakuja kuwazungumzia swala zima la kuhusu ugoro. Ugoro watu wengi wanapenda sana kutumia, haswa haswa ni wazee, lakini kwa sasa wameingiliwa hata na vijana sasa na janga hilo la kutumia ugoro. Ugoro, vipi athari za ugoro? Ugoro mara nyingi inatumika katika sekta mbili kuu. Ugoro watu wengi wanatumia katika kutia hapa chini ya meno, lakini watu wengi ambao wengine wanatumia kutia katika pua. Athari inayopatikana katika kutia ugoro katika mazingira ya meno chini ya ufizi. Chini ya ufizi tunaona kwamba kuna mishipa, ukiangalia kwa makini kuna mishipa ambayo imeenda moja kwa moja katika ufizi ndani ndani. Unapoweka ugoro ile mishipa inafanya kazi ya kuifonza yale maji ambayo yamo katika ugoro na kuenda moja kwa moja katika mfumo wa akili. Ugoro ule unapofika pale unaenda kuathiri mfumo mzima wa akili na kukufanya kudumaa kwa akili yako. Lakini pia unapotumia puani ni hatari sana, kwa sababu unapotia unaofosi kwenda juu na kwenda juu utaweza kwenda kuathiri mfumo mzima wa ubongo wako. Usitumie ugoro ili kuepuka matatizo katika afya yako ya kimwili, lakini pia ukiepukana na ugoro utaepukana na mambo mingi mingi mingineyo ikiwemo dhambi kwa Allah, kwa sababu ile ni kilevi, tunasema kwamba ni kilevi. Asante sana kuja katika Sharu MMO, nipate katika YouTube.